Karibu kwenye mfululizo wa podcast zetu kuhusu presha ya damu, maarufu kama shinikizo la damu. Katika kipindi hiki cha kwanza, tutaangazia swali muhimu sana. Presha ni nini? Mimi ni Dr. Adnan, nimekuwa rafiki yako ninakusaidia kuwa na afya bora kwa kukupatia elimu na mbinu sahihi za kudhibiti presha yako na kuboresha afya yako. Leo tunaanza safari ya maarifa kuhusu afya ya moyo na mishipa na hasa presha ya damu. Lakini kabla hatujaingia kwa kina, hebu tuanze kwa kuelewa msingi wake. Presha ya damu ni ule msukumo au nguvu ambayo damu inasukumwa kupitia mishipa na moyo unapopiga. Kila moyo unapopiga unasukuma damu kuzunguka mwili wako, na hiyo ndiyo tunayoita shinikizo la damu au presha. Kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba presha yenyewe au shinikizo la damu si mbaya. Yaani unahitaji shinikizo la damu au unahitaji presha ili damu yako iweze kuzunguka mwilini. Fikiria kama bomba la maji. Ukifungua maji kwa nguvu sana, presha inakuwa kubwa. Vivyo hivyo damu ikiwa inasukumwa mfano kwa nguvu sana, basi tunaweza kusema kwamba mtu ana presha ya juu. Sasa katika muktadha huu ningependa tuelewe ya kwamba kwa sababu imeshazoeleka kwamba tukisema presha ni shinikizo la damu la juu au presha ya juu, basi tutatumia presha kama ugonjwa. Kwa hiyo tutakaposema presha, maana yake ni ugonjwa. Kwa hiyo katika mazingira yetu ya Tanzania, watu wengi wamekuwa wakiniuliza, daktari, naweza kujua kama nina presha? Jawabu ni ndio, unaweza kujua kama una presha, lakini kuna njia moja pekee ya kufahamu kama wewe una presha, na njia hii ni kupima presha. Kwa nini? Kwa nini ni mpaka upime presha ndiyo utajua? Ni kwa sababu wakati mwingi, na hii tutaijadili zaidi na vizuri kwenye kipengele kinachofuata cha mafunzo yetu, ni kwamba presha inaweza ikawa juu bila kuonyesha dalili hata moja, na ndiyo maana presha ikaitwa muuaji wa kimya kimya au kimombo wakiita silent killer. Sasa unaweza kujiuliza tu, je, presha ya kawaida ni ngapi? Presha ya chini ni ngapi? Maswali haya yote tutayajibu katika makala zinazofuata. Huu ni mwanzo tu wa mfululizo wa vipindi vyetu endelevu. Katika kipindi kijacho tutaangazia presha na mgawanyiko wake, presha kubwa, sawa, hatari na ile ya chini. Pia tutaangazia visababishi vya presha ya damu. Je, ni kurithi? Je, ni vyakula au mtindo wa maisha? Kwa hiyo usikose kufuatilia makala zinazo. Lakini kabla hujaondoka, ikiwa ungependa kujifunza zaidi kuhusu namna ya kudhibiti presha kwa njia salama na rahisi, tembelea application yetu, ipakue na pata nakala ya kitabu chetu, Jinsi ya Kupanga Mlo Wako Kudhibiti Presha. Sasa kinapatikana kwa bei ya punguzo kwa muda mfupi. Mpaka wakati mwingine, rafiki yako Dr. Adnan.